Akifungua kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya wilaya Kaskazini A, mwenyekiti wa CCM wilaya hiyo Ali Makame Hamis kwenye ukumbi wa mikutano wa tawi la CCM Chaani Masingini amesema watahakikisha chama hicho kinaendelea kushika madaraka na kuwaletea maendeleo wananchi.
Niseme tu kikao kimefunguliwa rasmi, kikao kiko wazi.
Lengo letu, malengo yetu yote kwamba Chama cha Mapinduzi kibakie utawala nchini.
Mara baada ya kutaja ajenda za kikao hicho, katibu wa CCM wilaya hiyo ndugu Abudu Saidi Mpate ametumia fursa hiyo kuwataka wajumbe hao kuendeleza mashirikiano walionayo ya kiutendaji ili kufikia malengo ya kushinda uchaguzi mkuu wa 2025.
Naomba mashirikiano yenu ya hali na mali kuweza kufanikisha malengo ambayo tumeyakusudia. Chama chetu sasa kina kazi kubwa mbili. Moja, kuhakikisha tunakwenda kusimamia utekelezaji wa ilani kwa maslahi ya taifa letu. Lakini la pili, kuhakikisha chama kinakwenda kushinda mwaka 2025 kiendelee kushika dola katika nchi yetu.
Akisoma taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya hiyo, ndugu Abdul Majid Dhamir Ramadhan, kaimu katibu tawala Kaskazini A, kwa niaba ya mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ndugu Othman Ali Maulid ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo, kwa kipindi cha miezi 6 Januari hadi Juni 2024, ametaja miongoni mwa miradi iliyotekelezwa ikiwemo kuimarisha miundombinu ya kilimo, elimu na afya.
Wilaya kwa kushirikiana na wadau imeweza kuhamasisha na kutoa elimu jumla ya wakulima 412 juu ya usimamizi wa karibu unaofanywa kupitia mabibi na mabwana shamba pamoja na upatikanaji wa pembejeo kupitia serikali, sekta ya elimu, kuimarisha mazingira rafiki ya kujifunzia, kuimarisha afya na hifadhi ya mimea.
Nao baadhi ya wajumbe wa kikao hicho wakapata fursa ya kuchangia utekelezaji wa ilani hiyo pamoja na kuzitaja baadhi ya changamoto zinazoikabili jamii hasa kwenye sekta ya miundombinu ya barabara ya Kijini Matemwe na kilimo.
Mwaka huu ndo masika pia tumeathirika, wakulima wengi walioathirika.
Ningeomba sana, pamoja na kwamba hii tayari imewasilishwa, ukaisimamia ile barabara ya Kijini,
lakini na uitetelee ile barabara, uipigie kelele itengenezwe, maana siku zishakuwa nyingi. Mambo mengine ya kilimo,
zile konde ambazo bado zina shida hatupati mavuno, wasifanye marekebisho.
Kikao hicho kilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama hicho pamoja na kupata baraka za mwenyekiti wa CCM mkoa huo ndugu Idi Aliame.
Sasa mimi nashukuru kikao chenu mmekiandaa vizuri.